Sababu ya matokeo waliyopata, wamepoteza kwa Waarabu wa kwanza ambao walicheza nao uwanja wa Benjamin Mkapa, wakawaita Waarabu wa mahema. Sasa wamewafunga wakaenda kule Algeria na penyewe pia wamepoteza. Haujawa mwanzo mzuri sana kwa upande wenu. Ulizungumza mkipoteza mchezo huo nafsini matumaini ya kufika robo fainali yatakuwa yamefifia, ila kihesabu bado mnajiona. Vipi hali yako na namna unavyoitazama Young Africans ikienda kukabiliana na TP Englebert Mazembe?
Nashukuru Mungu Jafeti kunipa nafasi hii. Tumeamka tena kwenye maskani yetu ya football kama ilivyo ada, tuko wadau wote hapa. Mchezo ulikuwa mzuri binafsi, kiujumla kwa analysis ambayo nimeangalia mimi. Tumeonyeshwa ukubwa, umeona bwana. Quality player, aina wachezaji ambao wako nao, lakini pia niliwahi kusema klabu bingwa ni hesabu. Umeona bwana, hesabu unazichanga vipi? First half, second half, umeona bwana. Wenzetu wametupita kwenye hiyo nyanja, that's why wamepata matokeo. Lakini pia bado tuna time, umeona bwana, ukiangalia kuna pointi 12 hapa ambazo Mungu akijalia tukishinda hata game tatu, umeona bwana, basi matumaini yapo. Kwa hiyo nafasi bado tunayo. Kikubwa wana Yanga tuwe wamoja, tuwape support wachezaji wetu. Matatizo ambayo yako kwa Yanga, hata president nafikiri ameshasema na atafanyiwa kazi. Yes.
Kwa sasa hivi kikubwa ambacho wanayanga wamebakisha nacho matumaini ni Mwenyezi Mungu jaalia washinde hizo mechi wapate hizo alama, ila kiuwezo uwanjani kwa wapinzani unaokwenda kukutana nao, wewe una watazamaji au wapinzani ambao unakwenda kukabiliana nao?
Jafeti, nikwambie kitu kimoja, ukiangalia ile paragraph ilivyokaa au ile chati, wakubwa wote wako down pale. Yanga ana kitu iko down, umeona bwana, Mazembe ana moja yuko pale. Lakini tunaenda kukutana na Mazembe sehemu ambayo yeye anahitaji, na nimesikia huko ticket sold out.
Matokeo
Umeona bwana? Alafu Moise Katumbi katia mkorosho pale. Bilioni za hela, unanisikia father? Bilioni za hela kaza. Kwa hiyo tuna mechi ngumu ambayo sijui Mungu labda aingilie kati, lakini yote kwa yote tunaenda kucheza football. Lakini zina maajabu yake, lakini maajabu inategemea na aina ya wachezaji unakutana nao na nani unacheza naye.
90 dakika zina maajabu yake,
Umeona bwana? Kwa hiyo tunaenda kwenye mechi ngumu ambayo sisi tunahitaji kitu, Mazembe anahitaji kitu. Lakini niwape angalizo moja, watu wanaopiga piga kelele, watu mpira ambao wamejifunza juzi, wakaangalia chati ilivyo, kwa nini wakubwa wote wako chini? Kuna kitu cha kujifunza pale.
kwamba mdomo muache,
Sisi hatuna mdomo shehe. Sijui umeelewa? Mwenye mdomo ulimuona kapiga mdomo afu yani kasahau kulu nafsi za tikatil mauti. Kwamba wewe mtu mwenzako kafa unamcheka unamzika, kesho unakufa wewe. Sijui umeelewa?
alijisahau kwamba naye ana jambo lake.
Alijisahau. Umeona bwana? Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwamba kwa nini wakubwa wako chini pale. Meza inaweza kapinduka shehe, afu mkashangaa.
Bana, watu
Simba kuna mwaka aliingia robo hapa, kaingia kiajabu ajabu, huku kapigwa 5, huku kapigwa 7.
uelewi
Sijui umeelewa? Alafu kaja kaingia.
na bado robo akaingia.
Umeona bwana? Why Yanga shehe?
Kwa nini waikatie tamaa
Sijui umeelewa? Kwa hiyo kwa watu ambao klabu bingwa hawaijui, hii sio ile, sio ligi. Sijui umeelewa? Ni approach ni tofauti kabisa. Tunaweza kufanya maajabu shehe, mkaja mkashangaa.
Young Africans? Kwa msimu juzi, msimu jana walijipambanua kwa aina ambavyo walikuwa wanaonyesha ushindani kwenye michuano ya klabu bingwa, hata shirikisho ambako walitolewa na Al Hilal ambaye hivi sasa yupo moto, akaangukia shirikisho, wakaiona fainali ya kombe hilo, wakaishia kupata medali. Msimu uliopita Miguel Angel Gamondi miaka 25 bila kuyaona makundi mkayafikia, na hatua ya robo fainali mkafika, mmeweka nusu fainali. Hapa umeanza kuona nini hasa kikiumbisha Young Africans kupoteza michezo miwili ambapo akianzia nyumbani akaenda ugenini, lakini umezungumza mechi inayofuata ni ngumu zaidi, unazisubiri 90 dakika. Wapi hasa unaona changamoto ipo?
Changamoto kubwa ambayo iko pale ni ya kiufundi, lakini pia kuna hii sababu ambayo hata mwalimu kaitoa, upungufu wa wachezaji ambao ni tegemezi kwetu, wachezaji wanne wale, unaona bwana, ukiangalia kidogo inaleta mantiki kwa sababu ndio wachezaji ambao misimu iliyopita nao wamechangia kwenye kutupa mataji. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sababu ambayo kidogo iko reasonable, umeona bwana. Lakini pia yote kwa yote, ile fitness bado unaiona. Yaani Yanga ile kasi yetu na utulivu wetu bado haujakuwepo kama msimu ambao umefanyaje msimu uliopita. Kwa hiyo kuna kazi.
Kazi kubwa pale benchi la ufundi, na kwa sababu kuna watu tumewaleta wapya pale wayafanyie kazi ya ili Yanga turudi kwenye, lakini pia dirisha dogo kuna haja ya kuongeza watu pale, kwa sababu nilisema kuna baadhi ya wachezaji washaanza kutupa ukakasi. Umeona bana, wanajulikana, ina haja kutaja majina. Nilishasema wengine wanatakiwa kujitathmini kabla wao hawajatathminiwa. Umeona bana, kwa sababu Yanga sasa hivi kwa sehemu ambayo inatajwa kwa ukubwa ambao iko nayo, quality player wanatakiwa wawepo. Siku moja niliwahi kusema usajili sio gambling. Kuna watu walikuwa wanasema gambling. Umeona wale mdumani wale wana watu bilioni za hela mule. Yaani ile thamani ya mchezaji ambaye kasajiliwa inaonekana kwenye nini? Kwenye pitch. Angalia game ya Orlando na nani na wale Al Ahly, umeona? Pestau anaingia sabu. Mtu mweusi peke yake.
Katikati ya
Kwa nini anaingia sabu? Kwa sababu kuna watu, je, hao watu wamesajiliwa kwa hela gani? Unaona kabisa imekuwa hela na watu hawabahatishi. Sijui umenielewa? Lakini pia target yao ni nini? Target yao ni kuchukua. Sisi tunaelekea kwenye target za kufika robo, nusu. Umeona bwana? Leo hii TP Mazembe yuko nafasi ya 4 ya 3 pale. Umeona bwana? Target yake ni nini? Huyu ni bingwa mara 5. Target yake ni kuchukua watu wanaowasajili. So watu wa shilingi 100 100 anaweka hela. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza, kuacha kukimbilia Kongo, tukimbilie Afrika Kaskazini kama ilivyokuwa tulivyoonyesha mfano kwa kina Aziz Ki na wengine wakafuata.
Lakini Juma,
Naam.
Nyie mjinasibu msimu unaanza mkasema mna kikosi bora, mna Aziz Ki, mna Khalid Aucho, mna Prince Mpumelelo Dube, ubingwa utakuwepo, kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Shehe, kwenye vita kuna lugha lazima uziseme hizo. Umeona bwana? Ukisema Yanga ina wachezaji bora bado wapo, lakini sasa kuna udhaifu kidogo ambao umeonekana au ushukaji wa kiwango wa baadhi ya wachezaji ambao umeonekana. Hiyo hatuipingi.
Kina nani hao?
Hawanajulikana kama kina Mpumelelo, umeona bwana, ukimwangalia kama Stefani, umeona bwana. Maneno ni mengi ambayo yamesemwa na mpira mchezo wa wazi unaonekana. Ukiangalia kweli kuna kiwango kidogo kimeshuka, umeona bwana. Lakini tulisema juzi ushukaji wao wa kiwango, fitness ndio kubwa inaonekana, lakini pia umakini kwenye lango, sababu kwenye lango wachezaji wote wanafika, umeona bwana, kumaliza wanashindwa kumalizia. Je, nini ndio ukiangalia kitaalamu unaona kabisa fitness ya wachezaji inakosekana, lakini Yanga bado still ina wachezaji wazuri.
Nataka kusema Prince Dube mmepigwa?
Ni mapema sana kusema hivyo. Nafikiri tukigeuka sasa raundi ya pili tayari pale assessment unaweza ukaiweka vizuri kwamba je, tumepigwa au la.